Wa PAMA kutoka South Africa na yuko hapa kwa ajili ya kongamano. How do you feel after being here in Tanzania?
Fantastic. It's a beautiful country. It's a beautiful weather, and we are awaiting a spirit and a powerful anointing from this conference.
Wow. So what do you say to the people looking now at KST TV?
Well, if I can just leave one message, is preparing the harvest for the end times, because the Lord is on his way back to the world, and we must prepare the harvest for revival that will come.
Good.
Thank you.
And what do you say about the people from South Africa?
The people in South Africa, be aware PAMA is coming to revive South Africa and to bring a new spirit into South Africa, the spirit of the Lord Jesus Christ.
Wow, thank you very much, friend. God bless you. Thank you for those advice. I think all people are just received your advice and they'll just do something.
Thank you very much.
God bless you, my friend.
Thank you.
Yeah.
God bless you. Love you, my brother.
Okay. I love you so much.
Love you.
Okay.
Thank you.
I think today is the end of this conference, and then you are going to your country.
Yes, we'll be going back actually on Tuesday.
When? On Tuesday. So you're still being here.
Yes. Yeah, we have to visit the beach again.
The beach.
Yes.
Oh wow. This one is whom?
It's my daughter.
Is your daughter.
Yes.
How are you?
I'm fine.
What's your name?
I'm Mary Joy.
Mary Joy. How do you feel after being here?
It's okay. I feel good because it's a very good experience.
Very good. What do you learn? What do you learn?
Okay, there's a lot I don't know which I can pick.
Yeah, one. I need one.
I've learned that it's good to honor God and that God can never disappoint you.
Yeah. Wow. Okay, good. Thank you. God bless you. I think we are finished. Let's take one picture, all of us, like this. Smile.
I proclaim Africa for Jesus Christ.
Ninatangaza Afrika kwa jina la Yesu Kristo.
It is time.
Ni wakati sasa.
South Africa's flag,
Afrika Kusini kuna weusi,
the black, the darkness.
kuna giza.
The darkness is the black color there.
Giza ni hiyo alama nyeusi pale.
The gold is the King of Kings, Jesus Christ.
Dhahabu ni Yesu Kristo.
The green is the grace from Jesus.
Kijani ni neema ya kutoka kwa Yesu.
The white portion here is the forgiveness for Africa.
Weupe ulioko hapo ni msamaha kwa Afrika.
The red is the blood of Jesus, the cross of Jesus to salvation.
Nyekundu ni damu iliyomwagika ya Yesu Kristo kwa ajili ya msamaha wa dhambi,
And the blue is the victory in Jesus.
na hiyo nyingine ni ushindi kwa Yesu Kristo.
South Africa for Jesus.
Afrika Kusini kwa Yesu.
Africa for Jesus. Hallelujah! Hallelujah!
Maeneo ya Dar es Salaam au mkoa wa Dar es Salaam, na sisi ndio wahusika kwamba tumekwenda kupata ugeni huu na kuweza kufika mahali kuwepo pamoja nao hawa PAMA ili waweze kueleza nini wanafanya na kwa nini wako hapa. Ndio maana wachungaji mbalimbali na makanisa mbalimbali tuko hapa. Asante.
Asante Bishop. Na pia nimesikia kwamba Sinai Missions International ndio iliyokaribisha PAMA kuingia hapa katika nchi yetu ya Tanzania. Vipi, ni ugeni wa kiasi gani au ni watu wa aina gani, ni nchi ngapi ambazo zimekutana hapa kwa ajili ya kuendesha kongamano hili? Mmekaribisha kiasi gani wageni kutoka nchi mbalimbali? Wageni wangapi mliowakaribisha hapa?
Wageni ni wengi, tulikusudia kama wageni 800 kwa
Kujenga ufalme wa Mungu.
Makongamano kama haya ni kwa watu wanatiana moto, wanakumbushana, wanasaidiana na kuelekezana tufanyeje au kujadili tufanyeje, wafikie mahali waweze kuwa na mikakati mikubwa, kwa sababu hii sio kongamano tu la kienyeji yenyeji, ni tuko kwenye biashara kubwa sana ya Mungu katika kuokoa kizazi cha wanadamu, na biashara hii kubwa ni biashara iliyo bora na kubwa kuliko zote ulimwenguni, zote duniani.